Mtazamaji, karibu sana ndani ya Bangu Radio. Jina langu ni Emmanuel. Kumbuka kipindi ni cha Bangu Radio News, na leo ningependa tuzamie masuala ambayo yalikuwa yanaibuka kwenye taifa letu la Kenya hiyo jana. Ningependa kusikia maoni ya wakazi hao wa eneo hili la Kariobangi Kaskazini. Swala la kwanza, kuna hili swala la RigathiGachagua, alisema kwamba ameshakusanya ushahidi na tayari anataka kumpeleka Rais Ruto mahakama ya kimataifa ya ICC. Ningependa kusikia maoni ya wakazi hawa. Jina lako nani na utupe maoni yako ni gani kuhusiana na kauli hiyo?
Mimi kwa majina naitwa Paul Simon, mimi ni mkaaji wa hapa Kariobangi. Na kulingana na suala la Gachagua kuenda kumshtaki rais katika mahakama ya ICC, Gachagua iwapo ana uhakika ya kwamba ana ushahidi kuhusu rais ambaye anaweza kwenda kumshtaki, yeye aendelee mbele, maana ukweli una yeye, yeye ndiye anajua. Kwa hivyo iwapo anajua kwamba ana jambo la kumshtaki rais, yeye tu aendelee mbele. Kama Gachagua hatuwezi kumzuia, maana pia katiba ya Kenya inamruhusu kujieleza. Iwapo ana uhakika huo, yeye aendelee tu mbele.
Na tukiwa bado kwa swala hili la RigathiGachagua, pia alisema kwamba yale mazungumzo ambayo Raila amekuwa akiyafanya baina yake na serikali tofauti tofauti, anaona kwamba yamekuwa yakimfaidi Raila pekee. Sijui maoni yako ni gani pia kuhusiana na swala hilo?
Naweza sema ni siasa, na pia ukiangalia pia inaweza kuwa ni ukweli, kwa sababu unajua katika taifa la Kenya sisi si wageni, tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa Kenya, na siasa watu huvuta upande wao. Unaona, ukiangalia hata Raila kuingia serikalini haijafaidi Kenya chochote, bado hali ni zile zile. So ni wazi ya kwamba kwa kweli Raila kuingia pale si kwamba watu Wakenya wamefaidika kwa njia moja ama nyingine, bado hali ni ile ile, change hakuna, mambo ni yale yale. So ni kama tu kweli kufaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini si kwa Wakenya.
Na upande wangu wa kulia, jina lako nani na pia utupe maoni yako kuhusiana na swala hili la RigathiGachagua kusema kwamba yuko tayari kumpeleka Rais Ruto kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC.
Kwa majina anaitwa Ben Nyongesa. Swala la Gachagua kupeleka rais katika mahakama makuu ya Uholanzi, kwanza kwa upande wangu ningeona ni si sawa, kwa sababu anastahili kufahamu ya kwamba taifa la Kenya lina mahakama pia. Ajaribu kwanza mahakama ya Kenya, anaposhindwa basi aelekee kule Uholanzi. Na kwenda katika Uholanzi si jambo geni kwa rais wetu, kwa sababu anayekuwa huko anajua michezo, anajua kuogelea, na kwa sababu anajua kuogelea ataogelea tu vile aliogelea, kwa sababu historia hujirudia. Na swali lingine ni kuwa iwapo Gachagua ana ule ushahidi ambao anaona kwamba ni utata mno, hivyo basi wakati alikuwa naibu wa rais pia kulikuwa na mauaji ya watu ambao walikuwa wanaandamana. Tungeomba pia naye apendekezwe, apeleke kotini wale watu ambao waliuawa wakifanya maandamano waweze kufidiwa, kwa sababu alikuwa naibu wa rais na huenda alihusika. So kwa nini wakati amekuwa katika nje ya serikali aone yale ambayo yanatendeka ni mabaya? Kwa hivyo sisi lengo kuu au hasa ambayo tunataka katika taifa hili ni amani. Iwapo ana utata au ubishi fulani au uadui fulani na serikali iliyopo, basi kazi yake ni kuhamasisha wananchi, awaambie kwamba shikeni kura, wakati ukifika tumtoe, pasipo kuweka maandamano ambayo wananchi hupoteza maisha. Kwa hivyo yeye atulie tu. Iwapo kama Mungu amemuumba kuwa kiongozi, atakuwa kiongozi. Kama hakuumbwa kuwa kiongozi, hatakuwa kiongozi. Hatafanya maandamano namna gani, hatakuwa kiongozi, kwa sababu tunaona hata Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa na maandamano mengi sana, lakini kisha baadaye kinapofika kwa uongozi wa taifa hajakuwa kiongozi wa taifa. So Gachagua pia anaweza kuwa hivyo.